Basi natamani leo nikushirikishe kitu kimoja nikiwa hapa. Natamani usikilize kitu kimoja ambacho nataka nikushirikishe mchana huu wa leo, ikiwa ni tarehe 10 ya siku ya Alhamisi, mwezi wa 8 mwaka 2023. Roho wa Mungu ananiambia nikuambie hichi kitu ambacho kitakusaidia usimame katika Kristo. Ukisoma Biblia katika kitabu cha Waefeso mlango wa 3 mstari wa tuanzie mstari wa 15, tuanzie mstari wa 16, 14. Anasema hivi mstari wa 14. Anasema Waefeso 3:14, anasema kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Kumbe kuna ubaba wa mbinguni na wa duniani. Awajalieni kwa kadiri ya utayari wa utukufu wake. Utajiri wa utukufu wake, sio utayari. Awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake na kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake katika utu wa ndani. 17. Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. 18. Ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. Naomba nisikilize vizuri kwamba Biblia inatuambia hapa, Paulo anawaandikia Waefeso anasema kabla hajawaambia mpate utimilifu wote wa Mungu, fullness of God, anasema mpate kujua sehemu zifuatazo za upendo wa Kristo. Sehemu ya kwanza anasema upana. Kwa kuna upana wa upendo wa Kristo. Mpate kujua urefu, kuna urefu wake, kimo, kimo chake, kina, kina chake. Sawa? Kwa huu ndio upendo wa Kristo ambao ukiujua, anasema utapata utimilifu wote wa Mungu. Sasa ukiangalia mstari wa 20 anasema hivi, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo. Sasa wengi tunataka Mungu afanye mambo makubwa, mambo ya ajabu kwenye maisha yetu, lakini wachache wametenga muda wao, wameweka bidii zao katika kutaka kujua mapana, marefu, kimo cha upendo wa Kristo. Sikiliza, upendo wa Kristo sio kuambiwa Yesu anakupenda. Upendo wa Kristo unahitaji ufafanuzi, unahitaji elimu yenye vipimo ili kukusaidia ujue hivi anavyoeleza Biblia. Tunaposema upendo wa Kristo, watu wanadhani tu ni kumwambia tu mtu Yesu alikufia msalabani. Ni kumwambia tu mtu Yesu anakupenda. Alikupenda tangu alikupenda upeo. Ni kweli alikupenda upeo, lakini niambie, maana Biblia inasema kuna mapana, kuna kina, kuna marefu. Nawezaje kujua? Haleluya. Na hapo ndio karama ya kinabii inakuja. Kwa tunatakiwa tuje sehemu ambayo tunauelezea upendo wa Yesu kwa namna ambayo mtu anaenda katika kina chake, kiasi kwamba akiwa ameelewa kina, ameingia kwenye kina cha upendo wa Yesu, kutoka hawezi kutoka wala kutolewa tena. Ambao Biblia inasema sasa ukifika hicho kiwango, anasema hapa, anasema 20, anasema atukuze yeye awezaye kufanya mambo yote. Kwa ataweza kufanya mambo yote kwenye maisha yako, mapana na makubwa, baada ya wewe kuelewa mapana, kina na marefu ya upendo wake. Haleluya. So nilitamani sana nikuambie, nikushauri katika kitu kimoja, kwamba usiwe Mkristo ambaye unapenda kujua Mungu anaweza kufanya muujiza gani kwako kabla hujajua upendo wake kwenye maisha yako. Kwa sababu Mungu ana uwezo wa kukuinua kiuchumi, lakini ni jambo moja kuinuliwa kiuchumi na ni jambo jingine Mungu kukupenda. Kwa vile Mungu anakupenda, haujui Mungu anakupenda kwa sababu kakuinua kiuchumi. Hapana. Kwa sababu alikupenda kabla hata kiuchumi hujaona umeinuliwa.
Ni kama mfano ambao wanautoa mara nyingi, nasema tunampenda, unakuwa mzazi yoyote anampenda mtoto wake. Ndio maana mtoto kuna muda akimuomba naomba sukari hampi, kwa sababu anajua hii sukari ya kila nyingi itamharibu meno yake. Kuna muda mtoto anamuomba baba, naomba hela, hampi hela kubwa, anampa hela ndogo. Kwa sababu gani? Anajua hichi ninachompa hakitapelekea yeye kupotea, hakitapelekea yeye kudhurika. Kwa hiyo upendo sio kwenye kupewa, upendo sio kufanyiwa muujiza mkubwa na Mungu, no. Upendo ni kufanyiwa kile ambacho kinakusaidia. Kinachokusaidia inawezekana sasa hivi kinachokusaidia sio ndoa. Kinachokusaidia ni kujua kusudi lako katika Kristo, wewe ni nani. Lakini wewe unadhani kwa vile Kristo amekupenda unadai kwamba kama amenipenda kwa nini sijaolewa mpaka sasa hivi? Sipo hapa kukwambia usiendelee kumwamini Mungu wala kuomba kuhusu swala la ndoa. Hapana, ni jambo muhimu sana, na nina encourage, natia moyo watu na wengine wengi tumewaombea wamepata hilo. Lakini nataka usijifunge na kujiweka kiini cha imani yako hapo. Thibitika katika upendo wa Kristo, na upendo wa Kristo ni zaidi ya kukupa mume au mke. Upendo wa Kristo ni kukupa ndoa sahihi. Kuna vitu viwili tofauti hapo. Wangapi tumewasikia leo wameingia kwenye ndoa wakachinjana? Wangapi tumewasikia leo lini hapa tumesikia huko Kenya mwanamke amekunywa sumu na mume wake anamtazama anamwangalia. Hiyo ni ndoa ambayo wamefunga kanisani kabisa, wamesherekea kanisani, lakini Mungu ukifuatilia, si Mungu ametoa kwa namna ile ili awasaidie. No. Kuna kitu ambacho Mungu angeweza kufanya mbali na hicho. Wakristo wengi wanaolazimisha mkono wa Mungu kufanya kitu ambacho wanaamini wao huu ndo upendo. Hawataki kumwacha Mungu afanye kitu ambacho anaonyesha upendo wake kwako. Nikupe mfano. Mimi hapa Prophet Joshua Musa, Nabii Joshua Musa, nimepita kwenye vipindi vingi kwenye maisha yangu ambavyo kama nisingekuwa najua ukweli huu, kuna mahali ningesema yamkini mimi sijaitwa au mimi sifai kuwa mtumishi. Lakini unapokuja kuelewa mantiki, kina cha upendo wa Mungu, ndio unaelewa kwa nini neno la Mungu linasema yote yanatendeka kwa wema, kwamba Mungu anautangaza mwisho tangu mwanzo, wakati binadamu wanautangaza mwanzo mwanzoni. Wakati wewe unajua baraka ya Mungu na upendo wa Mungu umeanza katika kupewa ajira, katika kupewa watoto, katika kupewa ndoa, katika kupewa mkataba wa tenda fulani katika biashara yako, katika kupewa kiasi fulani cha fedha. Mungu anaangalia mwisho kwamba ukishapata hivyo vyote mwisho wako utakuwa upi? Una mwisho mwema. Ukiwa huna mwisho mwema, utakuta kuna muda una delay, kuna muda kabla hajakupa hicho anakuandaa, kuna muda anakutengeneza, kuna muda anakuhakikishia kwamba uko tayari kuingia katika hatua hiyo ya maisha yako. Sasa shida, kwa vile hatujajua urefu, mapana, kina na kimo cha upendo wa Kristo, tunasema hajatupenda. That is far from the truth. Kwa leo nataka niko hapa kukukumbusha, inawezekana unayenisikiliza wewe ni mtumishi wa Mungu. Sijali ni mtumishi ambao hata una huduma kubwa tayari au huduma yako ni changa. Nataka nikwambie upendo wa Mungu ni zaidi ya mafanikio ya kihuduma. Upendo wa Mungu ni zaidi ya watu kukukubali kwa haraka. Inawezekana wasikukubali kwa haraka, inawezekana wakakutilia shaka kwanza, lakini kila jambo Mungu anataka ahakikishe mwisho wako ni mwema. Huo ndo upendo. Huo ndo upendo. Huo ndo upendo. Kwa siku hapa kukuambia tu Kristo anakupenda, hapana. Nipo hapa kukuambia anakupenda kwa namna gani. Anakupenda kiwango cha kutosha kuruhusu jambo fulani litumike kukufanya umsogelee. Mimi sio mmoja wale watumishi wanaoamini Mungu anakupa magonjwa ili umpende. Hapana. Siamini Mungu anakuletea ugonjwa ili umpende. Siamini Mungu anakuletea hasara kwenye biashara ili umpende. Lakini naamini kwamba Hasara yako imetokana na upendo wako na usikivu wako kwa Mungu kuwa mchache. Kwa hiyo Mungu hajazuia usipate hasara kwa sababu amejua humsikilizi. Kwa hiyo kuto kumsikiliza kwake ameruhusu kukusababishia hasara ili umsikilize. Hicho ndo ninachokiamini. Kwa sababu ukisema Mungu ataruhusu mapigo yanipate kwa sababu tu ananipenda, atanilinda, nimeokoka, haitakiwi niumwe. Ni kweli, haitakiwi tuumwe. Lakini kukosekana kwa neno ndani yako, kukosekana kwa maombi kwako, bidii zako katika kujua ukweli na upendo wa Mungu ni chache. Kwa hiyo kwa udhaifu wako huo wa kiroho umefungua mlango wa mambo kama hayo kuingia kwenye maisha yako. Mungu akizuia uelewa wako mchache wa nguvu zake kusababisha tukio fulani kwenye maisha yako, anakuwa hajakupenda, amekuharibu. Ila akiruhusu uchache au upungufu wa maombi yako uruhusu au ucheleweshe mpenyo wako, tayari itasababisha hiyo uchangamke zaidi kwenye ulimwengu wa roho, uinuke zaidi. Na unapoinuka sasa, anaporuhusu kile kitu kije kwenye maisha yako, anajua hapa nimekupenda, nimelinda mwisho wako. Si kama mtu ananielewa ninachokiongea. I don't know if someone is getting me. Sambamba na hilo, natamani nikushirikishe kifupi namna ambavyo nilikutana na baba yangu wa kiroho kwa mara ya kwanza, Nabii Uebert Angel. Nilikutana naye amekuja hapa Tanzania. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kakaangu kwenye upande wa kiroho, Pastor TonyOsborn. Alikuwa Tony Kapola, sasa ni TonyOsborn. Nakushukuru sana mtu wa Mungu kwa sababu umefanyika daraja kwetu sisi ambao yamkini tungechukua muda mrefu sana mpaka kupata hiyo neema kuonana na Prophet Uebert Angel, Nabii Uebert Angel. Lakini siku ile ambayo baba amekutana na mimi, utaona picha hapo tunakuwekea. Nakumbuka nilikuwa hata sijui nitazungumza nini. Alikuwa amekuja, niko kwenye overflow, niko kwenye watu wamejaa huku nyuma. Kafika, akapita watu wote. Mara kwanza alinipita, nikasema haiwezekani, nikarudi, nikawahi tena kwa mbele. Na ya pili akaja. Sasa namshukuru Mungu na mimi ni prophet. Kwa hiyo tayari kuna vitu navielewa. I know the prophetic codes. I know the codes, brother. I know the codes. Kwa nilikuwa najua code. Kwa mara ya pili kukawa na spiritual reaction ambayo sitaielezea sana. Akanifuata. Alivyonifuata sikujua ni nini kilinisukuma ndani. Sikujua ni namna gani haya maneno yalinitoka, lakini nilijikuta nimesema I am your son. Do whatever you want to do with me. Kiswahili nikasema mimi ni mwanao wa kiroho, fanya unachotaka na mimi. Ukiangalia hiyo picha utaona amecheka, ananiangalia anacheka. Hicho ndo ambacho nilikitamka muda ule. Baada ya kutamka vile, alitoa unabii, aliniambia vitu na palikuwa hapana mic, ilikuwa one on one. Mara nyingi babangu wa kiroho kama umefuatilia, kuna muda ana prophesy bila mic, anamfuata mtu mmoja mmoja. Watu hawajui kwa nini anafanya vile. Kuna vitu anamwambia mtu ambavyo wengine wakisikia inawezekana vikakuletea shida. Yamkini mngesikia kile ambacho alikuwa ananiambia muda ule, kuna wengine wangesema mimi sio prophet, wengine wangesema sifai, kwa sababu alikuwa ananiambia siri zangu za ndani, alikuwa anachimbua vitu fulani vya ndani. Kwa kweli ilikuwa ni wakati mzito kwangu, kwa aliniambia vitu kadha wa kadha kuhusu mimi na kuhusu mambo yangu. Nikaishiwa kabisa. At that moment I remember, nikawa ni kama mtu ambaye tayari nimesarenda kwamba kweli nimekutana na superior prophet, nimekutana na senior nabii ambaye ni mkubwa sana kwangu. Ni jambo moja kutoa unabii na ni jambo jingine kumtolea nabii unabii. Sasa baba yangu hakuwa anatoa unabii, alikuwa ananitolea nabii unabii. Kwa maana nyingine alichokuwa ananiambia hata mimi nilikuwa siwezi nikakisearch kwa mtu mwingine. Ilikuwa ni levels. Kwa akaniambia, afu akaniambia nifuate. Kwa nini nimekupa huu? Kuna vitu vingi sana vilitokea siku ile. Vitu vingi sana ambavyo watu hawajaelewa, lakini nilipokea kitu kikubwa sana na ndio maana niko hapa. Na kama alivyonitabilia mengi utayaona sana. Lakini nikwambie tu, Baba, Biblia inasema hivi kwenye Waefeso 3, anasema mlango wa 14, anasema hivi: kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Kuna ubaba wa mbinguni na wa duniani. Fatherhood.
Ubaba anaongelea mbinguni kuna ubaba na duniani kuna ubaba. Duniani kuna ubaba wa kimwili na wa kiroho. Wakristo wengi wanakosea hapo. Kumbuka mstari umeanza hivyo kwamba ubaba wa mbinguni na wa duniani. Mungu anaheshimu ubaba wa mbinguni akimaanisha yeye ndiye baba wa mbinguni. Lakini pia Yesu Kristo anasema mnavyosali, aliwaambia watu kwenye Agano la Kale kwamba mnavyosali salini hivi. Najua mtu unashangaa nimesema Agano la Kale. Ni kweli Yesu aliishi Agano la Kale. Akamwambia mnavyosali salini hivi. Mwambie semeni baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo kuna ubaba wa mbinguni, lakini kuna ubaba duniani. Kuwepo kwa baba wa mbinguni hakucancel baba wa duniani. Notice. Kwa akasema ubaba wa mbinguni na wa duniani unafanya nini? Unaitwa. Kwa Mungu anaheshimu principle hiyo kwamba mbinguni kuna fatherhood, lakini duniani kuna fatherhood pia ya kimwili na ya kiroho. Heshimu fatherhood, heshimu ubaba wote wa mbinguni na wa duniani. Usiwe Mkristo ambaye anasema mimi naheshimu baba wa mbinguni tusihitaji duniani. Hapana. Kwa sababu ukifanya hivyo, Biblia inasema hautaweza kujua marefu na mapana na kina cha upendo wa Kristo. Sawa? Kwa niko hapa kukutia moyo kwamba taka kujua mapana katika kila tukio. Usiwe Mkristo ambaye una akili ambayo imeishia sehemu fulani ya kusema kwa vile sijapata hiki, kwa vile sijaona hichi, Mungu upendo wake kwangu haupo. Hapana, uwe Mkristo ambaye unaweza ukauona upendo wa Mungu katika situation, katika hali zozote, ukausearch out, ukagundua sina mtoto, katika huku kuwa kutokuwa na mtoto, upendo wa Mungu unajidhihirisha hivi katika hili. Usiwe mtu ambaye kwa vile hujaajiriwa unasema sioni upendo wa Mungu. Lakini unapokuwa na baba wa kiroho ni rahisi sana kuona upendo wa Mungu. Ni rahisi. Unaweza ukapata kupandishwa katika viwango ambavyo unajua sikustahili. Mtu wa Mungu, niishie kusema kwa Mungu kuna mengi ambayo Wakristo hawayajui. Lakini hicho sio kitu kinachosikitisha. Kinachosikitisha ni kwamba wengi ambao hawayajui mengi ya Mungu wameridhika na wamejiwekea vifungu kwamba hakuna ulazima wa kuyajua mengi. Wengi hawajataka kufuatilia kujua mapana na marefu. Wengi wametaka kujua neno tu. Mungu ana upendo, Mungu ni pendo, basi kivipi? Je, mapana yake na marefu yakoje? Ni Mungu anayekupenda, ndio maana ameweka baba wa kiroho. Ni namna ya Mungu kupenda kusema siwezi nikaja duniani nikatembea tena. Kristo alishatembea akapaa akaenda mbinguni. Sasa kwa vile niko ndani yako, lakini pia nataka uwe na mtu ambaye nitautumia utu wake kuwa sauti kwenye masikio yako. Sehemu ambapo Roho Mtakatifu kakuelekeza husikii, Roho Mtakatifu kupitia baba yako wa kiroho akatumika kukuelekeza. Huo ni upendo. Mungu kukupa baba wa kiroho ni upendo mkubwa. Lakini wengi wanachukulia ni kama cheo, ni kama kitu cha kufurahi tu kwamba ni kuigana. Hapana. Ukielewa maana ya baba wa kiroho, ukielewa nafasi ya hawa wanaitwa baba zetu wa kiroho, wale wanaosimama katika hiyo nafasi, utajua ni watu ambao Mungu anawatumia kudhihirisha upendo wake kwako. Na ndio mapana marefu. Wengi hawajui mapana, wameishia kujua kina tu. Ndio maana wanaishia kusema Mungu anapenda, lakini hawaelewi kwamba upendo wa Mungu upo katika tendo lake la kusema mimi ni baba yenu, lakini nawapa mtu kwenye maisha yenu. Kuna mtu ambaye Mungu anamweka, anasema huyu atakuwa baba yako wa kiroho. Mungu akubariki sana, nakutakia kila baraka ya kiroho na ya kimwili. Mpaka muda mwingine tutapokutana katika kipindi hichi. Nadhani leo itakuwa mara ya kwanza na tunaanza, tutaendelea, ambacho kinaitwa Mahali Pasiri, the Sacred Place. God bless you. This is Prophet JMusa Meizon. Adios.